Jana tumetoka kuzungumzia swala la tuhuma za watu kutekwa na usalama wao. Kwa nini haya mambo yanatokea mkoani kwako?
Ukiangalia sana katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ipo ibara ambayo inatoa uhuru wa watu kuwa na maoni, lakini kutoa maoni yao, kutoa hisia zao kwa kadri wanavyoona.
Mwananchi wako anatekwaje Dar es Salaam kwenda kutupwa katani?
Na nadhani ungenisikiliza kama vile mimi ambavyo nimejenga tabia ya kukusikiliza.
Ndio.
Ukizungumzia Dar es Salaam ni zaidi ya watu wanakwenda kama milioni 6 wenye shughuli mbalimbali za kiuchumi, za kijamii, lakini za kisiasa. Sasa huwezi kuniambia haiko salama. Dar es Salaam iko salama. Kwanza naamini wewe ni mwanahabari mzuri na naamini umekuwa ukifuatilia taarifa mbalimbali. Sijui msemaji wa jeshi la polisi nchini akisema jambo kwako unalichukuliaje? Kwamba ni taarifa au sio taarifa? Umesema hujasikia taarifa kutoka kwangu kuhusiana na mtu uliyemtaja. Kwa kifupi sana, na sitarajii kubishana, ndio maana nilikupa fursa ukaongea. Kwa kifupi sana, taarifa iliyotolewa ilikuwa na maelezo mazuri.
Mheshimiwa Muliro, kwa nini kila maswali ukiulizwa unayachukua personal sana? Wewe usijibu maswali straight babangu. Hebu ona hii, kwa nini unaulizwa ujibu jibu maswali straight baba, eh? Hii inatufanya tuone kama unaamua kujihami mapema. Kwa nini unajihami na kati maswali yako wazi tu unaulizwa? Kwa nini? Alafu kwa nini iwe kwako tu? Eh? Kuna haja ya kujiuliza, kuna haja ya kujitafakari. Kwa nini watu wanakuquestion wewe tu? Alafu kwa nini unapenda sana kusema ili neno jifunze kunisikiliza na kati wewe usikilize?